Klabu ya soka ya Yanga imemtangaza rasmi Mzambia George Lwandamina kuwa kocha mkuu wa timu hiyo ambaye sasa atachukua mikoba iliyoachwa na Mholanzi Hans van der Pluijm. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Baada ya utambulisho huo pamoja na mambo mengine, Lwandamina ametoa pongezi kwa mtangulizi wake Hans van der Pluijm kwamba amefanya kazi nzuri, akiahidi kufuata nyayo zake na atashirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha Yanga inapata mafanikio. Akijibu baadhi ya maswali ya wanahabari, Lwandamina amesema yeye hana mpango wa kuongeza wachezaji, kwani Yanga ameiona katika mechi yake ya mwisho ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara ikishinda magoli 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting, na amegundua ni timu nzuri ambayo haihitaji mchezaji mpya.
No player has been earmarked from Zesco to join Yanga unless it has been done behind my back. Otherwise, basically, the team which is there will continue, and it has been doing well this far. Anything to come on will be dealt with at an appropriate time.
Aidha, Lwandamina amekana kwamba amependekeza wachezaji wawili aliokuwa nao Zesco United kule Zambia, akiwemo Mishek Chaila na mshambuliaji wa Kenya Jesse Were wasajiliwe. Kwa upande wake, aliyekuwa kocha wa Yanga ambaye sasa ni mkurugenzi wa benchi jipya la ufundi la Yanga Hans van der Pluijm amesema kwa ufupi kuwa amefanya kazi na Yanga kwa kiwango kikubwa akiwa kocha, ikiwepo kucheza jumla ya mechi 128 kwenye awamu mbili, akishinda mechi 80, sare 25 na kufungwa mechi 23, na katika mechi 19 za nusu msimu mwaka huu 2014 alishinda mechi 11, sare 9 na kufungwa 2, wakati katika mechi 110 za tangu mwaka jana alishinda 69, sare 19 na kufungwa mara 21.
And hopefully, yeah, we can take the championship again. That is our aim.
Naangalia rekodi ya kocha. Rekodi yake ya kwanza ameshaifanya timu ya taifa ya Zambia akiwa kama kocha msaidizi, ilichukua kombe la AFCON, na rekodi ya tatu aishafanya Zesco imecheza nusu finali kombe la klabu bingwa.
Kwa upande wake mwenyewe, makamu mwenyekiti wa Yanga Clement Sanga amemsifu kocha huyo wa zamani kwa kumaliza kufanya kazi kubwa yenye kuheshimiwa, jambo lililosukuma kumpa ukurugenzi wa benchi la ufundi.
Tumefanya utambulisho rasmi kwa benchi letu la ufundi, kwa maana ya viongozi wa ngazi ya juu kabisa kwenye ufundi, kwa kumtangaza technical director mpya wa klabu ya Yanga ambaye hapo awali alikuwa ndio kocha mkuu wa timu ya Yanga, Bwana Hans, na amepata nafasi ya kuelezea na kuzungumza kwamba namna gani ambapo anaweza akafanya kazi.
Wadau wa